Tuko na ndugu yetu hapa kutoka NEMC. Habari ya asubuhi.
Salama tu mtangazaji, kwema.
Kwema kabisa. Unazungumza moja kwa moja na Radio Kwizera kutoka Ngara, Kagera, Tanzania. Karibu sana katika kipindi cha Asubuhi Njema.
Asante sana, asante.
Na tumekutafuta kwanza tupate kukusikia majina yako na msikilizaji pia kufahamu kwa uzuri kabisa.
Kwa majina naitwa Jerome Ansgar Kayombo, ni meneja wa kanda ya Ziwa Victoria, ambalo eneo letu linajumuisha mikoa sita ikiwepo Kagera, Mara, Shinyanga, Mwanza, Geita na Simiyu.
Meneja NEMC Kanda ya Ziwa,
Yep.
Jerome.
Bwana Jerome, karibu sana.
Yep.
Na tumekupigia ili kujua, tulipata kero kutoka kwa msikilizaji, lakini pia inawezekana si mmoja, ni miongoni mwa wengi tu ambao labda wameshindwa kufikisha kero yao, ni kuhusiana na suala zima la hizi kelele ambazo zinatokana na maeneo ya kumbi za starehe ama nyumba za ibada. Tuanzie kwanza kwenye sheria ya NEMC, inasemaje katika mambo haya ya hii mitetemo inayosababishwa na kelele? Sheria ikoje kwa NEMC?
Asante. Kwa kifupi, sheria ya mazingira ina vitu vingi. Moja ya kanuni inasimamia kelele na mitetemo. Na sheria hii imeweka viwango kulingana na matumizi ya maeneo husika. Kama mnavyofahamu, miji yetu kuna watu wanaita watu mipango miji, wameipanga kwa matumizi tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna maeneo yamepangwa kwa ajili ya makazi, kuna maeneo yamepangwa kwa ajili ya makazi na biashara, maeneo yamepangwa kwa ajili ya viwanda, maeneo yamepangwa kwa ajili labda mashule, mahospitali, vitu kama hivyo, na maeneo yamepangwa kwa ajili ya maeneo ya starehe na kadhalika. Kwa hiyo sheria yetu imepanga viwango vya kelele na mitetemo kwa kutegemea aina ya makazi ambayo yamepangwa. Mathalani, of course inaangalia aina ya makazi lakini pia na muda. Mathalani, kwa mfano kwenye maeneo ya mashule, hospitali, maeneo ambayo tunasema yanahitaji utulivu sana. Hapa kisheria inaruhusiwa isipige kelele inayozidi decibel 35. Kwa maana ni ule utulivu wa kiwango cha juu kabisa. Lakini maeneo ya makazi pia tunaamini wakati wa usiku ndo watu wanahitaji kupumzika, na kwenyewe kiwango kimewekwa ni chini ya decibel 45. Lakini maeneo ya viwanda tunategemea huku kuna shughuli zinaendelea muda wote na hakuna watu ambao wanaishi huko kwa maana ya makazi. Kwa hiyo utakuta huko kiwango kiko juu kidogo ambako ni decibel 85. Kwa sheria imeweka viwango vya kelele au viwango vya sauti na mitetemo kulingana na eneo hilo limepangwa kwa matumizi gani. Yeah.
Asante kwa kutuainishia hivyo maeneo na viwango vya kelele kwa mujibu wa sheria ya NEMC. Lakini tunaona kwamba kuna maeneo mengine, tutolee kwa mfano kwenye hizi kumbi za starehe ambazo unakuta ziko katikati ya makazi ya watu. Labda hili likoje kwa upande wenu kwa sheria za NEMC?
Asante. Changamoto hapo, kuna changamoto kimsingi kwenye upangaji miji. Kwa unaweza kukuta eneo limepangwa kwa matumizi fulani, lakini wakati wa ujenzi mtu anajenga anaweka kitu kingine tofauti na mpango wa eneo husika. Na sio tu nyumba za starehe na nyumba za ibada, unaweza kukuta kwenye eneo la makazi pia mtu akaweka hata kiwanda. Sasa hilo ni usimamizi wa sheria, kwa maana kwa wenzetu watu wa mipango miji wanatakiwa kuhakikisha uendelezaji wa eneo unazingatia matumizi yaliyopangwa awali. Kwa maana nyingine, kama eneo lilipangwa kwa ajili ya makazi pekee, hatutegemei sasa hilo eneo mtu aweke hapo let's say labda aweke baa au aweke kiwanda au aweke kitu kingine ambacho hakiendani na matumizi hayo. Kwa hiyo utakuta shida iko kwamba eneo lilipangwa kwa matumizi X, alafu baadaye mwendelezaji anakuja anaweka matumizi ambayo hayakuwepo lile eneo. Mtangazaji utakuwa ni shahidi kwamba unakuta kwa mfano baa, mtu anaanzisha tu grocery eneo lake, anaanza hapo labda anauza soda na nini, baadaye anaweka bia, baadaye anapanga vitu tena. Unaweza ukakuta ni barabarani au ni open space ambayo ilikuwa labda kwa ajili ya watoto kucheza, inawekwa viti, baadaye inakuwa baa, inawekwa mziki hivyo. Sasa mwisho wa siku, cha kwanza ni kusimamia mipango kwamba tulipanga kwa matumizi gani. Sasa la pili, sasa ndio hapo NEMC sasa tunaingia pale tunapoona kwamba mpango haujasimamiwa na Watu wanavuruga ule utaratibu ambao umewekwa kwenye mpango, ndio hapo NEMC tunaingia kuenforce sheria. Na sio NEMC tu. Kimsingi ukiangalia sheria ya mazingira inatoa wajibu kwa kila mtu, kwa kila idara, kwa kila wizara. Kwa mfano sheria inatamka wazi kwamba kila wizara lazima iwe na kitengo cha mazingira. Kila mkoa lazima uwe na mtaalamu wa mazingira kwenye ngazi ya mkuu wa mkoa, kwa maana kumshauri mkuu wa mkoa. Wilaya lazima iwe na afisa mazingira kwa ajili ya kumshauri mkurugenzi, na lakini inaenda mbali, kwenye kata kuna kamati ya mazingira ya kata, kwenye kijiji kuna kamati ya mazingira ya kijiji, na kwenye mtaa hali kadhalika. Kwa hiyo sio kwamba ni wajibu wa NEMC peke yake. Sheria imeshatoa wajibu kwa kila mtu kusimamia mazingira. Sasa unaweza kukuta kwenye eneo hilo, labda kama ni mtaa, inaanzishwa baa, hapo unakuta mtendaji wa mtaa yupo, mwenyekiti wa mtaa yupo, wananchi wapo. Imeanza kidogo kidogo mpaka baadaye inaleta kero, alafu mwisho wa siku unakuta mtu anasema hili ni tatizo la nani? La NEMC, hawajaja kusimamia.
Okay.
Lakini hata mipango miji wapo na kila mtu yupo. Kwa ni wajibu wa sisi wote.
Sawa. Sawa, tunajua Bwana Jerome, NEMC ndio jukumu lenu katika masuala zima la mazingira, licha ya kwamba kuna ngazi za chini, serikali za mitaa huku. Lakini umetuambia kuhusiana na mipango miji, yawezekana pia inakuwa inakosewa. Eneo limepangwa kwa ajili ya shughuli fulani, lakini baadaye matumizi yanabadilika na mwisho wa siku kuzua hizi kelele kwenye makazi ya watu. Tuangalie kwa upande wa nyumba za ibada ambazo nyingine ziko katikati tu ya makazi ya watu, na baadhi ya watu wanasema kwamba kuna zile kelele za vile vipaza sauti. Labda kwa sheria yenu ya NEMC, nini ambacho mmekipanga kwa hizi nyumba za ibada kama sheria kuhusiana na sauti?
Nianze kulisema kama nilivyosema mwanzo, uzoefu wa siku hivi za hizi karibuni, makanisa au nyumba za ibada, hiyo misikiti, unaweza kukuta mingi inaibuka tu, yaani kwamba mtu fulani anaanzisha leo, watu wawili watatu, baadaye nyumba ambayo ilikuwa ni makazi inabadilika kuwa nyumba ya ibada ambayo kimsingi haijapangwa kwa zile standard. Nilisha kwenda sehemu kukagua, kati ya ile ilikuwa ni kanisa, kati ya kanisa na nyumba kuna mita 1. Yaani hili ni kanisa, hii ni nyumba ya kuishi, kuna umbali wa mita 1. Maanake huyu hata akifanya, asipowasha vyombo vya muziki, akifanya tu maombi, akiimba nyimbo pale, maana huyu mwenye nyumba naye inabidi kama alikuwa anafanya shughuli zake naye awe muumini. Sasa hiyo ndio maana nikarudi tena, unakuta changamoto yetu kubwa iko kwenye mipango miji, lakini mwisho wa siku sheria iko pale pale, kwa maana kwamba sheria haijasema ikiwa nyumba ya ibada huko exempted, au ukiwa wewe sijui ni mganga wa kienyeji kwamba wewe fanya kwa sauti unayotaka wewe. Sheria yenyewe imesema tunatakiwa kuoperate kwenye kiwango hiki cha sauti katika maeneo haya na katika muda huu. Kama ni usiku kiwango kitapungua zaidi, mchana kinakuwa na nafuu, kinapanda kidogo. Kwa iko hivyo. Sasa wito wangu ni kwamba kwanza wamiliki wa nyumba za ibada tunapongeza kazi yao, wanaisaidia sana jamii kuirudisha kwenye maadili. Lakini kwenye kurudisha kwenye maadili watambue kwamba hao wananchi wana mambo mengi wanaohitaji kuyafanya. Sio kwamba muda wote watakuwa wanasifu na kuabudu. Kuna muda wanahitaji kupumzika, kuna muda wanahitaji kusoma. Huko kwenye makazi kuna wagonjwa, kuna wanafunzi, yaani kuna mchanganyiko fulani hivi wa watu, na hao watu wote wana haki. Kwa maana mimi kama nataka kupumzika, nina haki yangu ya kupumzika, hata kama mtakuna niwekea let's say maombi au mahubiri, mwisho wa siku mimi muda wangu
Bwana Jerome, tutarudi kwanza kwako tupate kwanza matangazo alafu tutarejea tuweze kuhitimisha. Bwana Jerome, tumalizie kutoka kwako, ulikuwa ukiendelea kueleza hasa kwa hizi kelele chafuzi kutoka kwenye nyumba za ibada pamoja na kumbi za starehe. Hebu tuone kwa sheria ya NEMC sasa inasimamia wapi, kwa sababu kuna kipindi cha nyuma mlifanya ile operesheni ya kuweza kukamata na kufungia maeneo ya kumbi za starehe pamoja na nyumba za ibada na maeneo mengineyo ambayo yanasababisha mitetemo na kelele kinyume cha sheria.
Asante. Kitu cha kwanza tunachokifanya kwa sasa ni kuielimisha jamii iweze kuelewa, kwa maana wote wanaosababisha kelele na wanaosababishiwa kelele waweze kuelewa haki zao. Lakini jambo la pili tunalolifanya ni kuenforce sheria, kuhakikisha sheria inafanya kazi.
Sasa kwenye hili kutokana na wingi wetu pengine hatujaweza kufika maeneo mengi, lakini tunajitahidi kuweza kuwafikia wengi, hata tunapopokea malalamiko kwamba kuna eneo fulani hali imekuwa ni mbaya. Kwa hayo ndio tunayofanya, lakini lingine ni kuwakumbusha wenzetu wa halmashauri, serikali za mitaa kuweza kusimamia kile ambacho wamekipanga. Sasa tumekuja kubaini baadaye hili linatokana na ujenzi wa holela, ujenzi wa kuto kuzingatia mipango ambayo imewekwa. Lakini lingine ni kwamba tulichobaini kuna watoa vibali wengi, yani kuna players wengi kwenye hili. Kwa mfano ukienda kwa mfano kwenye hizi taasisi za imani unakuta ni Wizara ya Mambo ya Ndani ndio inayosajili, lakini ukienda kwa mfano kwenye nyumba za starehe, kwa maana baa, kumbi na nini, unakuta pia kuna watu kuna halmashauri yenyewe kwa maana maafisa biashara, kuna BASATA, kuna wako wengi maafisa utamaduni na wenyewe wanatoa vibali. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuwaweka pamoja, kuwaambia sasa, unavyotoa kibali at least ukumbi unaoupa kibali uwe na vigezo gani, kwa maana kama ni night club iwe na sound proof na sio hizi open bar ambazo tunaziona, lakini pia kuzingatia muda gani wa.
Ndio.
Kwa hayo ndio ambayo tunafanya kwa sasa, lakini pia labda nitumie fursa hii kuwakumbusha wamiliki wa hizi kumbi, wamiliki wa hizi nyumba za ibada watambue tu kwamba wao wanavyofanya shughuli X, kuna wengine wana shughuli nyingine, aidha wanahitaji kupumzika au wanasoma au wana wagonjwa, wana wajawazito. So ni vyema sana wakazingatia pia wenzao, ndio utu huo.
Mm.
Ni utu, yani kujali mwingine na sio kujali tu kwamba nimetengeneza shilingi ngapi leo au nimepokea waumini wangapi leo bila kuangalia watu wengine. Ndio maana sisi Wakristo tunasema kuna kutenda dhambi kwa kujua na kuto kujua.
Kujua.
Kwa hiyo ukawa pengine unahubiri ukijua unaeneza neno la Mungu, lakini kipindi hicho hicho kuna watu unawatendea ndivyo sivyo. Kwa hiyo unatenda dhambi kwa watu wengine.
Mm. Sawa.
Yeah.
Lakini Bwana Jerome, kwa kipindi kile ambacho operation ilikuwa ikifanyika kukamata na kufungia maeneo ya kumbi za starehe pamoja na maeneo mengine ambayo yanasababisha hii mitetemo na kelele, mlikuwa mnaangalia nini hapo mpaka kufanya hivyo?
Kikubwa ni viwango kama nilivyosema.
Mm.
Kikubwa, yani cha kwanza lazima umpime, na labda nilisema hili katika kitu ambacho ni kigumu kuchukua ushahidi ni pamoja na kelele, kwa sababu mtu anaweza akasema, kwa mfano unaweza ukaambia bwana, sehemu fulani kuna kelele, unatoka ukifika pale mtu akizima mziki then huna ushahidi.
Ndio. Mm.
Ya, kwa unakuta ni kitu ambacho inabidi uende muda ule mtu anavyopiga kelele na umfumanie akiwa anapiga kelele, upime. Ukishapima sasa uone kwamba hii kelele imezidi kiwango, then ndo useme sasa huyu amepiga kelele. Kwa ni moja ya kitu ambacho ni controversial kidogo kwenye kukifanyia kazi, lakini kwa sababu tunao wataalam, tunazo vifaa, tunafanya na tunatamani sana tuweze kuwafikia Watanzania wengi zaidi, maeneo mengi zaidi, lakini hivyo hivyo kidogo kidogo tunajaribu kupush tuweze kuwahudumia Watanzania wengi.
Sawa, sisi tukushukuru sana Bwana Jerome, meneja NEMC Kanda ya Ziwa. Asante kwa ushirikiano wako.
Asante sana, shukuru.